Basi kwa mara nyingine tena unaposikia sauti basi ujue ni DJ Alikani pekee akiwa anazidi kupeleka zaidi katika zile season bora kabisa. Basi wale walikuwa wakisubiri Aryana 2 kwa wakati mwafaka, basi jabali ili hapa liko tayari kabisa, kitu nakiita Aryana. Hii nikiwa ni katika episodi ya kwanza kabisa katika season 2, unaipata kupitia Starboy Studio pande za Kijenge Juu, ndipo unapopata jabali bomba kabisa kama ile hapa, basi sina shaka. Hakikisha tu unatembelea studio za mkali unamuita Bata Boy Studio au Starboy Studio pande za Kijenge Juu karibu na CCM.
Darating ang
Fika hapo jipatie season zote bora kabisa.
lahat. Papanikin maski ang
Basi nazidi kukwambia tu ni mengi katika mengi ambayo alikuwa amejiri, lakini hebu twende tuone katika season 2 hii hapa ya kitu na kiita Aryana, lakini pia imezaminiwa na wadhamini wengi, tutawajua tu, lakini twende katika episode ya kwanza, halafu rasmi kabisa kuitambulisha kwako Aryana 2. Hii hapa iko tayari na ni kupitia DJ Alikani pekee. Unahitaji kurushwa matangazo kwa bei nafuu kabisa, unapitia 0746032170, nikizidi kuwakilisha kutoka pande hizi hapa kupitia Starboy Studio, mdhamini mnono ambaye anazidi kutuwezesha. Lakini kumbuka anauza season zote kali bora za madiji wote, ikiwa naye pia na season zake kali ambazo ziko tayari, utaona advertise zake mbili tatu. Hebu twende na kitu cha hapo nakiita Aryana, ikiwa katika sehemu ya kwanza season 2. Yes, asante sana. Hebu twende sambamba.
Minsan sa buhay natin.
Basi kabla tujaanza Aryana 2, tunaanza na advertise. Yes, cheki mambo haya. Hii ni bunge ya picha na unaipata kupitia DJ Alikani, kupitia Bata Boy Studio, Starboy Studio, tukizidi kufanya yetu pande za Kijenge Juu, karibu kabisa na CCM. Usiende mahali pengine kokote, mahali pa kwanza kuipata ni kupitia mkali unamuita Starboy Studio. Ndo habari ya mjini, ndo habari ya Kijenge Juu, ni wewe tu. Basi kumbuka hii wanaita Aryana 2, ikiwa katika season 2. Katika episode ya kwanza kabisa tunaona advertise mbili tatu za hapa na pale, mengi ambayo tutakwenda kuyashuhudia katika kitu kizuri kabisa hichi hapa, pasina pressure. Hebu twende sawa tujue nini ambacho kinajiri.
Nasa isang
Hizi ni advertise ambazo tutakwenda kukutana nazo mbele katika Aryana 2.
ninakaw nila sa akin.
Yes, yuko mwanamke wa kutisha huyo hapo, anamuita Barakuda. Ha, si mchezo. Hii ni picha ya kitaalam na inapigwa na mtaalam. Lakini kumbuka pia unaipata pale kupitia mkali unamuita BM Telefoni, lakini bila kumsahau mkali wangu wa nguvu wanamuita Jaboy Studio pande za kule Matendi gani. Usiokosea tu mlango, fika katika pande zile pale ujipatie season zote bora. Lakini bila kumsahau mkali wangu wanamuita Empire Entertainment, ikiwa ni pale stendi ndogo ya VS Welkonga Mtoni na pande za Usa na pande nyingi. Lakini bila kumkosa mkali wangu wa nguvu wanamuita BM Telefoni, lakini ikiwa na mkali pia
Sa kuweba ng buhay.
Hindi ito maaaring mahawakan ng kahit na sinong sirena.
Walang mahiwagang pulseras. May nagnakaw rito sa kuweba ng buhay.
wanamuita Suma J Studio, ambaye naye kupatia season zote bora.
Hawakan ng kahit
Bila kumsahau Fast Fares Studio anapatikana pale Pasua sokoni. Jipatie flash memory card na huduma nyingine bomba kabisa. Lakini bila kumsahau mkali wangu wa nguvu huyu wanamuita Foundation Family, naye jipatie season bora kabisa kupitia yeye pasi na shaka. Hii ni advertising mbili tatu, alafu twende kuanza kitu kipya kabisa hichi hapa cha mwaka huu 2018 kupitia DJ Alikani pekee. Kitu nakiita Aryana 2, yani Aryana Season 2. Katika episode ya kwanza kabisa, haya ni haya ambayo tutakwenda kukutana nayo katika sehemu hii hapa. Yes, hebu twende sambambazi. Okay, basi tuko tayari kabisa kuanza Aryana 2. Hii ni Aryana Season 2 inazidi kusonga mbele kupitia DJ Alikani pekee, nikizidi kwenda sambamba na wewe kokote ulipo pande nyingi za Tanzania. Leo tutakwenda kushuhudia mambo mengi kibao katika kitu kizuri kabisa hichi hapa. Haya basi, tuko tayari kabisa kuanza sehemu ya kwanza kabisa. Leo tuko na wataalam kibao, tuko na mtu anamuita Mike Toon, bila kumsahau Luis Delos Reyes, bila kumsahau Angelica sambamba na Chanda Remero, basi na wataalamu wengine wengi tu Walioshiriki katika kigongo kizito kabisa hichi hapa. Kumbuka unaipata kwako kupitia Starboy Studio, na kama nilivyokuambia ndio sehemu ya kwanza kabisa unavyoipata season hii kabla sehemu zingine zote.
Ibig na lahat. Papanikin maski
Basi picha yetu inaanza ni katika bahari moja kubwa.
para lang
Basi katika bahari hiyo leo kuna watu walikuwa wamekuja kufanya matembezi sehemu hii, lakini miongoni mwao alikuwa mwanamke mmoja wanamuita Marisa. Lakini katika maji kulikuwa na watu wawili wanaonekana.
Alang Damos.
Hawa si binadamu wa kawaida, bali mmoja alikuwa akiitwa Damos na mwingine, yaani mwanaume alikuwa akiitwa Damos,
Bumalik dito.
Ang ganda-ganda niya.
yuko pamoja na mke wake. Basi alishangaa sana kumuona binadamu sehemu hii. Pia tuondoke, hii sehemu si salama. Asa anajisikia raha sana kuona mwanamke mzuri kama huyu. Yaani anatamani, anafurahi sana kumuona binadamu mwanamke mzuri kama huyu.
Kayo ng mundo. At bawal sa atin ang magmahal ng isang tao.
Kama ni sawa, lakini kumbuka mimi ndo mke wako. Sasa bwana anaitwa Damos akajikuta amevutiwa sana na huyu binadamu. Muona mambo haya.
Marisa!
Marisa. Sasa Marisa alifanikiwa kuona na akawa anawashangaa wale pale.
Susana, parang may nakita akong lalaki.
Sasa angalia pale kwenye maji, mbona kuna watu wako pale? Watu gani?
Siguro nga namamalikmata lang ako.
Basi usiku wa siku hiyo kulikuwa na party inafanyika mahali.
Nasaan na ba anak mo? Magkasama.
Hasa wakawa wanaulizana maswali kuhusu binti, kuhusu mwanamama anaitwa Marisa.
Oo nga.
Marisa anatakiwa aolewe na mtu anatakiwa kumwoa, yuko bwana mmoja anaitwa Kendrick.
Ang kulubot.
Sasa kwa bahati mbaya ni kwamba Marisa, yani ni kwamba Marisa mtaki huyo Kendrick. Sasa wazazi wanataka kujaribu kulazimisha huyu jamaa ndo anaitwa Kendrick, ndiye inasemekana atamuoa binti anamuita Marisa, lakini Marisa hampendi kabisa mtu huyu.
Finally!
Haya, baada hapo Kendrick yeye akawa anasubiri tu kumuona huyo Marisa.
Saan ka nanggaling?
Kama ulikuwa wapi?
Pinaghihintay.
Nahitaji kukutambulisha mbele za watu.
Ay, Enrique, nasasaktan ako.
Hapana Kendrick, usifanye hivyo Kendrick. Sasa Kendrick inaonyesha anamlazimisha Marisa akitaka kumuoa.
Masisimulan na natin ang party.
Yes.
Okay, basi watu wanakusubiri uanze kufungua party.
The announcement, nakakahiya na sa mga guests.
Na kuna wageni wengi.
Friends and family, good evening.
Basi marafiki wa familia, habari za jioni.
Because I have a very important announcement.
Basi kuna jambo la muhimu sana nataka kuwaambia, hasa ni kuhusu ndoa yangu ambayo nitakwenda kuifunga mapema sana kati yangu mimi na Marisa.
Kakasal na kami ni
Watu walipiga makofi na kufurahi. Sasa baadaye wakawa wamekwenda kwenye gari, Marisa na Kendrick.
Ikaw, okay ka na ba?
Vipi, mjisikia furaha?
Enrique, na madelay muna yung kasal natin.
Akamwambia Enrique, akamwambia hivi, moyo wa mtu unapokuwa huko kwa mtu mwingine unahisi nini kinatokea?
Come on, Marie.
Akamwambia kama ni Marisa, mbona mimi nakupenda tu
Right? Tuloy na natin tong kasal.
na unafahamu kwamba wewe ndio unakwenda kuwa mke wangu, basi usijali, ngoja twende.
Enrique,
Binti akamwambia Enrique, hapana,
hindi kaya masyado tayo nagmamadali
mimi siko tayari kuolewa, japo mamangu analazimisha hili jambo, siko tayari mimi kuolewa.
para mag-isip.
Naomba tu niache, usitaweza kuishi na mtu nisiyempenda. Kendrick akamwambia unasemaje?
Ang kailangan mong pag-isipan, ha, Marisa?
Hii ni mipango yangu na ndoto zangu kukuwa Marisa. Sitaki uniambie upumbavu. Unanisikia?
Huwag mong ilalagay sa alanganin.
Na kuonya kabisa. Ole wako kaniambia upumbavu kama huu, sitaka nikusikilize.
Nasasaktan ako!
Sasa unaniumiza nywele zangu.
At hindi lang yan ang gagawin ko sa'yo.
Na kuonya kabisa, ole wako. Ndoa lazima.
Siguraduhin mong mag-aayos ka sa kasal.
Na ole wako kafanya chochote kile kukimbia ndoa, takuulia mbali.
Myself clear to you.
Sikia kwa makini kabisa, kwako wewe hii iwe sawa. Sawa.
Marisa akakubali, lakini kishingo pande. Unajisikiaje kuishi na mtu usiyempenda? Hilo ni jambo liwezekana. Hasi bwana anaitwa Enrique au Kendrick akamchukua kwa nguvu Marisa na kuondoka naye.
Your mind? Yung pinano ng
Sasa baadaye mama yake anaambia, huko nje akili yako?
Sinasaktan po ako ni Enrique.
Mimi simpendi jamani, Enrique ni mkorofi, mwanaume mbabe, anatalazimisha kila kitu.
Tandaan mo, nakaanak.
Mama akamwambia, sikia nikwambie, hakuna mwanaume atakaye kuoa zaidi, na familia na watu wote wanajua kwamba wewe Kendrick ndo atakaye kuoa.
He's a Villanueva.
Hiyo atakavyokuwa lazima uishi naye.
Ng pamangkin ko, huwag mong pilitin. Huwag kang
Bibi hajawahi kusema msikilizeni mtoto na maamuzi yake.
Dito!
Hapana, wewe nyamaza, huyu atakubali iwe isiwe.
I have to marry him.
Unatakiwa uolewe naye.
You like it or not.
Utampenda usimpende utajua wewe. Ase, basi jambo hili lilikuwa linauma sana. Lakini ndio hivyo, atafanya nini? Siku inayofuata asubuhi na mapema katika kanisa moja kubwa, basi binti huyu hapa amevalishwa shela, anaingizwa katika ukumbi namna hiyo ili kuolewa na Kendrick. Yeye ni mwanaume ambaye kabisa Marisa mpendi kabisa. Lakini ndio hivyo, wazazi wamelazimisha, mamake hasa amelazimisha hilo. Atasema kitu gani? Hasa watu wengi walikuwa wamefika sehemu wakishuhudia angali hayo yanaendelea. Mama anamlazimisha. Baadhi ya watu wanafahamu hii issue. Wanajua kabisa Marisa analazimishwa kuolewa. Ase, huwezi amini mambo haya. Anataka jamaa akampa ishara ya kumpa mkono ili wapokee. Basi Marisa akakubali hivyo kwa kishingo pande. Tazama vizuri jabali li hapa.
Tinatanggap mo ba si Marisa na maging asawa?
Basi anasema kati ya Marisa pamoja na Kendrick.
Yes, Father.
Ikaw na
Hasa naanza na mwanaume yuko tayari kumwoa, anasema ndio father.
na maging asawa at kabiyak.
Basi kwanza kabla ya kufungisha ndoa hii nitaanza kwanza mkubaliane. Najua lazima uulize umekubali? Haya sasa Marisa. Kazi kwake. Marisa, umekubali kuolewa na Kendrick? Marisa analia tu. Hana jibu la kutoa. Maana yupo moyoni. Ghafla hali ya hewa ikawa imebadilika. Radi zikawa zinapiga, kiza kikaingia ghafla. Na ilikuwa ni mapema sana. Watu walishangaa. Hii hali si ya kawaida wala haikuwahi kutokea katika nchi yao.
I'm sorry, Enrique.
Alichosema Marisa, anambia nisamehe Enrique. Siwezi. Pale pale Marisa akawa amekimbia namna hiyo. Marisa! Marisa akakimbia katika lifeboat moja ndogo. Se.
Speedboat.
Hasa unaenda wapi na speedboat? Jamaa ambaye alikuwa na speedboat anashangaa mwanamke amekuja speed na kuchukua na kukimbia nao. Huyo ni Marisa. Marisa akakimbia kuelekea katika bahari moja kubwa mno.
Marisa!
Ita Marisa! Marisa amekimbilia katika bahari kubwa mno. Wakati mvua inanyesha, hali si ya kawaida. Yaani kwanza siku ikabadilika. Hii hali haikuwahi kuonekana hata siku moja katika nchi hiyo. Sasa bahati mbaya ni kwamba boti au hiyo speedboat ikawa imezima na mtikisiko na nini, Marisa anataka kuwasha akashindwa. Ghafla akapigiza kichwa chake katika chuma cha hiyo speedboat na kuanguka kwenye maji namna hiyo. Sasa alizamia katika maji Marisa na kupoteza fahamu. Lakini kumbe sehemu hiyo alikuwa jamaa ambaye anaitwa Damon, ambaye si binadamu wa kawaida kama nilivyokuambia, ni nguva. Aliweza kumuona. Wakati huo mtaalamu anamuita Hendrik akawa amekuja na wenzake wanamtafuta Marisa katika bahari. Ita Marisa, Marisa. Walikuta speedboat hapa, lakini Marisa hayupo.
Marisa!
Marisa! Marisa hayupo. Ita lakini bila mafanikio. Marisa yuko chini ya bahari, amezamia huko.
Doon pa tayo maghanap!
Anasema tafuteni, tafuteni, angalieni hata chini. Basi alichofanya Damos akawa amemleta pembezoni kabisa huku. Sasa mke wake anajaribu kumwambia Damon kwamba si vizuri, huyo si binadamu.
Kailangan niya ng...
Mke wake anaitwa Betilia. Betilia akamwambia huyu ni binadamu. Lakini huyu Damon alishamuona mara ya kwanza na hii ni mara pili. Basi kuzinduka kwake ilikuwa ni jambo la kumfurahisha sana.
Sino ka?
Kwake ilikuwa ni jambo la kumfurahisha. Sasa anashangaa hapa ni wapi?
Hindi kita sasaktan.
Damon akamwambia hawa usiogope, ni sehemu salama hii. Sasa akawa anajisikia maumivu makali sana ya kichwa, maana alijigonga pale na kuumia vibaya. Basi Damon anaambia usijali, mimi jina langu naitwa Damon.
Huwag kang mag-alala.
Naitwa Damon.
Ang lahat para mailigtas ka. Betilia, bantayan mo siya.
Betilia, msaidie huyu.
Muna to.
Ambia hapana, usimsaidie.
Tayo!
Huyu ni binadamu, ni adui.
Mo siya.
Kawaida nguvu na binadamu ni maadui, tena maadui wakubwa. Hivyo ndivyo nguvu wanavyotambua. Lakini Damon aliona huyu ana shida, kwanza amempenda. Sasa Betilia ilimuuma sana kwa sababu huyu ni mume wake. Basi kwa sababu Betilia amekataa kwenda kutafuta msaada, Damon akatoka kwenda kutafuta namna ya dawa ili kumsaidia huyu binadamu. Akazama katika maji namna hiyo. Zama kwenye maji akawa ametoka na silaha yake moja namna hiyo. Akaenda chini kabisa ya bahari. Hapo kulikuwa na majani fulani, yeye anatambua ni dawa ya kumsaidia huyo binadamu mara moja. Damon akawa anatoa msaada namna hiyo. Huyu ni nguva.
This is insane! Kailan ba
Hasa kati mama yake na Marisa analalamika, anasema huyu ni upuzi.
Ma'am,
Yaani mmezunguka mmeshindwa kumpata.
radyo ko na po ang sitwasyon. Parating na po sila.
Tumetafuta kwa uwezo wetu wote lakini hatujafanikiwa kumpata. Bibi anasema jamani, jitahidini mumpate tafadhali. Sasa kama amezamia baharini atakufa huyu. Hii ni pressure katika familia ya Marisa. Mmemwona sio hajafanikiwa, mjamfanikiwa.
Uy ako. Pinahiya niya ang buong
Anasema lakini sababu chanzo mambo yote ni nyie. Kwa nini mnamlazimisha huyu?
Ma, walang mangyayari kung mag-aaway-away tayo dito.
Kama kusema hivyo tayari tatizo lishatokea, sasa ni kujua Marisa alipo.
Ang importante, ma...
So jambo la kugombana tena mama. Marisa yuko huko anatibiwa na damu. Wakati Betile anamwambia usijaribu kumfanyia kitu chochote.
Ganyang ito.
Usijaribu kumfuatilia, umfanyie kitu chochote.
Sandali na lang. Gagaling ka na.
Usijali, nitakupa tiba nzuri tu, hii itakutibu. Basi akamtibu na yale maua, alafu akapuliza namna hii hewa alionayo na ikawa imemtibu kabisa. Huyo anamuita Marisa. Marisa akawa anajisikia furaha, akajisikia vizuri sana.
Salamat. Maraming salamat, Sireno.
Oo. Walang dapat makaalam na totoo kami.
Asema nashukuru kwa msaada wako.
Kailangan mong ini...
Hii ndio bahari ya Sirena. Akamwambia ndio, hii ndio bahari ya Sirena.
Marisa.
Mimi naitwa Marisa. Alijitambulisha jina kwamba naitwa Marisa. Hii bahari unaambiwa inaitwa Sirena. Yaani Sirena ni bahari ambayo wanaishi hao nguva au binadamu nguva, binadamu samaki. Sasa ghafla Betili aligundua kuna watu wanakuja, kwamba Ramos, Damos ni hatari. Hawana kuja si watu wa kawaida, watatudhuru. Mwache watuondoke. Ni kweli kwamba binadamu na nguvu ni maadui wakubwa. Ikabidi kumwacha. Yes, kamwacha pale pale Marisa. Betilia pamoja na Damon wakarudi katika bahari ya Sirena.
Doon! Doon, dali mo doon!
Angalia yule pale, yule pale.
Si Marisa!
Walifanikiwa kumuona Marisa. Henrik alifurahi vya kutosha.
Marisa! Halika, tulungan niyo ako. Sakay niyo doon sa bangka!
Nyanyweni pesa tumsaidie. Wakawa wamemchukua pale. Lakini Damon na mwenzake wakawa wameona. Na Batilia, wanamuita Betilia.
Kalimutan mo na siya. Magkaiba kayo ng mundo.
Alisema msahau, huyu ni binadamu.
Isa.
Sawa Damon.
Lakini macho yote yote kwa kila kitu yanaonekana yapo kwa Sirena, yani huyu Damon. Basi mama kuleta huku akafanyiwa huduma ya kwanza, lakini alishtuka.
Marisa.
Marisa kwanza alifurahi, pa pembeni yuko Susana.
Enrique,
Enrique,
maano ho nangyari?
Nakita ka niya sa isang
asema nini kimetokea? Asema najua ukumbuki, lakini ulisaidiwa pembeni mwa bahari.
Mawawala ka na sa akin. Buti naligtas pa kita.
Ndio nilikuta pembeni mwa bahari.
Ka na at saka na lang.
Sasa angalia, unataka kujiua kwa sababu gani?
Enrique,
Enrique,
hindi kita pwede pakasalan.
Kweli kabisa moyo wangu haukuhitaji. Mimi kuna mtu nimempenda. Hata kashanga mtu gani? Hasa Enrique akawa amekasirika mno.
Tapos kitang iligtas, ito pa ang igaganti mo sa akin?
Kama ukaona nataka kumaanisha kama unipendi mimi. Eti wewe Marisa, nimekwambia nitakuoa iwe isiwe.
Sa akin ang buhay mo!
Samahani Enrique, siwezi.
Na niloloko mo lang ako?
Nimetumia gharama ngapi, nimefanya mangapi, kila kitu nimefanya kwa ajili yako, unaniambia unipendi? Basi kabidi kwanza kina mama wamtulize Enrique kwa sababu ni mgonjwa, asije kamletea madhara yote tena. Amwache kwanza.
I'm sorry kita, ha?
Pasensya ka na.
Babalik na lang ako.
Akisha napona na baada hapo ndoa. Huyu ndo mbabe Enrique. Atamuoa tu iwe isiwe. Atamuoa tu.
Doc, pwede bang lumabas ka lang sandali?
Dokta, tafadhali naomba umpate dawa mwanangu, mtibu vizuri kabisa.
Marisa? Ano itong ginawa?
Marisa, lakini una akili wewe? Uko nje ya akili yako?
Hayaan mo ang pamilya natin!
Nataka kuleta kuiabisha familia. Marisa hataki habari ya kuolewa na Kendrick, hataki kabisa. Lakini anadai kuna kitu amekipenda. Ni kitu gani? Ni jambo la kushangaza sana. Basi tukiachana huko tunakuja upande wa pili sasa. Huku ni katika bahari moja kubwa kabisa, lakini katika bahari wanaita Serenadia. Yaani ndio jina linavyoitwa kwa bahari ya Serenadia. Huko walikuwa binadamu, samaki au nguva walikuwa wakitembea namna hiyo. Huku ndipo wanapoishi au katika ngome zao.
Mahal na Reyna Arawana, nandito na ang kamahalang Damos.
Damos?
Sasa kuna jambo likawa limeleta taarifa fulani ikawa imefika kwa Malkia.
Po ng dagat, malay na.
Hindi
Na mwisho kabisa Damosi akawa ameitwa.
yan. Ikaw ang susunod na mamumuno sa Serenadia. Dapat kayo
Anasema fahamu kwamba hii Serenadia kuna masharti yake na sheria yake tuliyowekeana hapa.
Po, malay na.
Sasa kitu gani ambacho unataka?
Ikaw anak ni Arwana sa
Anasema iko na msaada anataka.
Tuna.
Sasa tukiachana huko, wakati anaomba msaada kwa Malkia, yuko mwanamke ubibi wanamuita Barakuda.
Upang
Barakuda. Barakuda alikuwa anaongea na nyoka fulani. Huyo nyoka tujamuona vizuri, lakini alikuwa akiongea naye na kuna maelekezo alikuwa anampa. Leo katika maeneo ya bichi au nje ya bahari la Serenadia tunamuona Siren. Huyo anamuita Marisa, alikuja kutembea sehemu hii, lakini kuna mtu alimkumbuka yule nguva.
Sereno.
Wanamuita nguva. Sasa akawa anaangalia labda hata atamuona, mara akaguswa, alishtuka. Marisa anaangalia kitu gani huku?
Dagat.
Po. Wala po.
Asa wala hata hamna.
Mula nang dumating ka dito, lagi ka na lang nandito sa dagat.
Anasema hii bahari ni bahari kubwa sana, ina story ndefu mno.
Ano bang inaabangan mo?
Lakini mimi napenda nikuone katika hali ya kawaida na hali ya kufurahi tu.
Pwede ko po ba kayong sabihan ng sikreto?
Asema kuna namna ya kuona jambo na ukalinyamazia na kuna namna ya kuona jambo ukaliacha kama lilivyo.
Tiwalaan mo ako.
Sawa, lakini rizika tu nilewe na Kendrick, hamna namna nyingine.
Nagligtas.
Ambaye nadhani hilo sitaweza.
Gusto kong malaman kung ano siya.
Siko tayari yani kabisa, siko tayari kuamua hilo.
Gusto ko siya makilala, Chang.
Kwa sababu ni kitu ambacho tofauti kabisa hakipo katika moyo wangu. Si mtu unayempenda.
At umaasa ako na
Nadhani haistahili nilazimishwe. Mimi kuna mtu mwema nilimuona alinisaidia usiku wa jana hapa. Basi anajaribu kuangalia, lakini katika hali ya kuangalia Diamond naye akawa ametokeza namna hiyo. Yes. Nini kinafuata zaidi? Basi nini kinafuata katika episode ya pili? Huu ni mwanzo wa Aryana season 2. Nini kinafuata katika sehemu ya pili katika season 2 hapa? Hebu twende sambamba zaidi, nikiwa sambamba na wakali wangu kibao kizidi kutuwezesha kupitia pande zote za Tanzania.
Punta doon.
Ni bonge ya picha hii hapa, eneo wakali wa kutosha.
Naka. Nag-iisang
Unapitia 0746032170 kwa mahitaji ya season zote bora.
Sila.
Usikose tuseme nifuate hii hapa pili, tunaunganisha pasipo kupoteza time, na inatoka kila wakati bila kuchelewa chelewa, kwa usisite tukifuatilia. Yeah, bonge picha.